Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja tena kwa mara nyingine kama kawaida katika kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya yote tunayofundisha yawe ni yenye kuleta manufaa na tija katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali, wengine wanasumbuliwa na maradhi ya kansa, saratani ya matiti, amradhul batnia, madonda ya tumbo, uvimbe tumboni, matonsisi, gesi, na wameshangaika sana, lakini maradhi yao hawajapona bado. Sasa mimi leo nitakupa dua hii, nenda kaifanyie kazi inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponesha maradhi yako yote katika mwili. Dua yenyewe ni ipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man akhadha min ma'ul matar, mtu yeyote atakayechukua maji ya mvua, wa qaraa alaihi suratul Fatha 17 mara, katika yale maji ya mvua ukayasomea al-Fatha mara 17, wa suratul Nas 17 mara, wa suratul Falaq 17 mara, wa ayatul Kursiyu 17 mara, thumma sharibahu ala riqi fa inna Allaha yushfa almaradhi alladhi kullu fi jasadihi. Mtume Muhammad anasema ukichukua maji ya mvua yale, kisha maji ya mvua yale ukayasomea suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin mara 17, ukayasomea suratul Nasi mara 17, Falaqi 17 na ayatul Kursi mara 17. Sura hizi Fatiha 17, Falaqi 17, Nasi 17, Ayatul Kursi 17, ukayasomea maji ya mvua. Anasema thumma sharibahu ala riki, kisha maji yale ya mvua baada ya kusomea sura hizi ukawa unakunywa asubuhi kabla ya kula chochote asubuhi, baada ya kuamka tu alfajiri pale, kabla ya kula chochote ukanywa maji yale, fa inna Allah yushfa, hakika Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako yote ambayo yapo katika mwili wako. Kwa ukiwa una maradhi ya aina yoyote katika mwili wako, ushahangaika sana hujapoa, basi chukua maji ya mvua yasomee sura hizo, Fatiha 17, Nas 17, Falaq 17, Ayatul Kursiyu 17, kisha maji yale kunywa asubuhi kabla hujala chochote, basi Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Tuombe Allah tufanye wepesi, na ukipata klipu hii usiache kumpa na mwenzako, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambazo zinakuja hapo mbele kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.